Kwa hiyo tayari umeshakuwa wangu. Yaani umenikubalia? Ah, jamani, da, ndawavimbia wale wadau wangu kitaa. Nacheka lakini naogopa, maana sio kwa uzuri huo. Ai, vipi lakini utakuja geto?
Uhakika, yani tena nakuja nalala mpaka asubuhi.
Ah, wow.
Uniandalie tu msosi, nauli. Yeah.
Ya usijali, ndakupa nauli kesh afu na kutolea.
Mboneke bwana.
Hatari.
Poa basi, ngoja mimi niwahi, maana unajua tena mtoto wa kike mimi.
Haina shida.
Haya poa basi.
Haya. Ah, wacha we. Ah, mtoto mkali. Hizi ndo pisi za kwenda. Ai, ngoja nikajipongeze.
Ah, Mboneke. Kwa umeshika bia wakati jana nimekuandikia dozi.
Daktari.
Au unampelekea shemeji?
Ah, nataka nikajipongeze.
Ajipongeze au umeacha dawa zangu?
Hamna daktari, lakini dawa nimemeza muda sana, ni masaa mengi sana.
Ah, Mboneke, umesahau maelezo niliyokupa jana kwamba usinywe bia wakati unakunywa dawa. Ushasahau mara hii?
Hamna daktari, nataka nikajipongeze. Kwani kuna shida yoyote ni?
Ndio kuna shida Mboneke. Kwa kawaida mtu akinywa bia peke yake au dawa peke yake inachukua masaa kadhaa tu bia au dawa kuisha mwilini, kwani inatolewa nje ya mwili kwa msaada wa figo au ini. Lakini ukinywa vyote kwa pamoja, mchakato huo unacheleweshwa na dawa na bia vinakusanyika mwilini kutengeneza sumu, hali ambayo itatengeneza madhara kwenye mwili wako. Kwa hiyo ni muhimu uache. Utakaa siku 3 mara baada ya kumaliza dozi ndio utakunywa bia.
Sasa dokta, ni dawa hii ulioniandikia au zote?
Hapana Mboneke, sio dawa zote. Kwa hiyo ni muhimu kusoma karatasi la maelekezo ya dawa kabla hujatumia dawa hiyo na hata kuomba ushauri kwa daktari.
Ah, haina shida dokta.
Haya Mboneke.
Haina shida. Au ninywe lakini ninywe kistaarabu. Lakini hizi nikirudisha pale si ni soda tano. Acha tu nikanywe tu.